Moving on, the Malindi Sub-County Security Committee has vowed to take stern action against political aspirants who cause chaos during the election and campaign period, including recommendations to have them barred from vying. Committee Chairman Thuo Wangugi said the committee had formed an election preparedness committee to monitor political activity during the campaigns and warned politicians to adhere to the election code provided by the IEBC. Malindi Deputy County Commissioner was speaking at the Catholic Institute in Malindi Town on Friday after presiding over a peace conference attended by ward and parliamentary aspirants as well as members of the Election Preparedness Committee. He said the committee had been dismayed by chaotic scenes witnessed during the Deputy President William Ruto's rally in Msabaha, where supporters of two gubernatorial aspirants, George Kithi and Aisha Jumwa, clashed, leading to injuries and a number of their supporters.
Tunatarajia mwenye anatafuta cheo akuje tu na watu wawili katika Malindi High. Tutakubalia tu yeye na proposer wake na sekonda wake, na tumekubaliana kwamba wafuasi wao wabaki nyumbani, tukijua kwamba beleni kuna mwanasiasa yote amepanga vurugu, hiyo tunazuia, na ndio sababu tuko na hii kamati ya election preparedness ili waweze kutupatia information, kwa sababu ukiona vurugu inatokea kwenye mkutano wa siasa haikujagi tu ati spontaneous, ni kitu kinakuanga kimepangwa.
Kwa ni muhimu wasichukue hata information ndogo atakayokuletewa na hizi kikundi cha peace. Maana kikundi cha peace kiko kila pahala Kilifi, na tumewajibisha kwa chochote atakachokuona kitu ambacho kiko sensitive wajulishe vyombo vya usalama, na wakiwajulisha waweza kuiweka ifiche identity yao, sio ati watambulishe kwa watu wa siasa, kwa sababu hiyo watu wa peace pia watakuwa kwenye shida. So zombo za usalama ni muhimu wasishirikiane hata na wanasiasa kuleta mambo utovu.
Tuwe tuzungumze mambo ya amani, tuhubiri amani mitaani na misikitini mwetu na makanisani, ili tujulishe ikiwa kupiga kura, watu wapige kura kwa amani, waingie kupiga kura kwa amani, waondoke hapa salama salmin.
Haswa sisi wanabodaboda tumehimizwa sana tuweke amani, tusikubali kutumika na tusikuwe na mambo ya vita vita ati wewe utakuja uchukuliwe utoe fujo.
Meanwhile, Kisumu County Government has issued a notice banning all political activities within the Central Business District, saying no politician will be allowed to conduct political rallies within the area. This as National Police Service kicked off special training on how to conduct themselves during the elections.